Pili katika mwaka huu Januari mwaka 2022. Haleluya. Na vizuri tukafahamu ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwema. Amen. Tuseme Mungu wetu ni Mungu mwema. Kwa sauti, Mungu wetu ni Mungu mwema. Mungu wetu ni Mungu mwema. Basi siku ya leo napenda tukaingia katika hatua ya pili. Niliwaambia last Sunday ilikuwa ya kwanza, leo tuingie katika hatua ya pili ya mafundisho ambayo niliwaambia ni mafundisho ya nguvu ya kiina ambayo kila Mkristo born again anastahili kuwa naye kusudi akapata ushindi rohoni na mwilini. Na siku ya leo tunaongea kuhusu meza ya Bwana. Ambia jirani yako meza ya Bwana. Communion table. Mwambie communion table. Meza ya Bwana. Meza ya Bwana. Nataka tusome katika Marko Mtakatifu 4 mstari wa 11, asema hivi: akawaambia, ninyi mumejaliwa kujua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano. Sisi ambao tulio ndani ya ufalme wa Mungu, kuna siri za ufalme wa Mungu ambao tunahitaji kufahamu, kujua, ili tukaweze kutekeleza, tukafaidike kutokana na siri hizo za ufalme wa Mungu. Lakini kwa wale walio nje, kumaanisha wale ambao hawajamtambua Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yao, msemo wote utapitia wa kifalme wa siri itakuwa ni mfano tu. Inua mkono wa kuume, sema Baba, kwa sauti sema Baba, ninakataa kujua neno la Bwana kama mfano tu, bali nataka kuelewa na kufahamu siri za ufalme wa Mungu. Ewe Roho Mtakatifu, kanisaidie. Amina. Tupige Yesu makofi. Basi siri moja ambao ni ya ufalme wa Mungu ni meza ya Bwana, ni communion table, na haifanyiki makanisa mengi, haifanyiki katika kusanyiko nyingi la wateule wa Mungu, kwa sababu ni kama imedharauliwa, ni kama imeachiliwa hivi, isije ikawa jambo la kifalme, jambo ambalo ni la ushindi katika maisha ya wapendwa. Katika mawazo ya wapendwa imeonekana kana kwamba si mambo mazuri, si mambo ya kutekelezwa. Imeonekana kama ni hofu, kama ni jambo linaleta hofu kupata kuingia katika meza ya Bwana. Watu wamekuwa na uoga, lakini kuna siri kuu ukijua na kutekeleza, kutenda, kula meza ya Bwana. Hii siri ni nini? What is this mystery? Tuanze swali hiyo na kuulizana, siri ni nini? What is a mystery? Siri ni ukweli uliofichika. Mystery is a hidden truth. Ni siri iliyofichika. Na kitu ambacho kimefichika au kimefishwa, lazima ukitafute, lazima utumie hekima, lazima utumie tajriba fulani, lazima utumie ufunuo fulani, ukaifahamu, ukaipate kuelewa siri hiyo. Na siri ndio inafanya mtu, kwa mfano mfanyabiashara, aonekane stadi. Akijua siri ya biashara hii, anafaulu katika hiyo biashara. Mfanyikazi awaye yote ambaye ametambua siri ya kazi yake anakuwa stadi. Kiongozi awaye yote ambaye amegundua na kutekeleza Siri za uongozi vizuri, anafaulu katika uongozi wake, katika kiti chake. Nasi mwaka huu wa 2022 tunataka kuingia, mwezi huu ni wa kuingia mwaka wa 2022 tukiwa na ushindi na ufahamu wa siri za ufalme wa Mungu. Oh. Yohana Injili 8 mstari wa 32 yasema, ukijua, ukifahamu kweli, ukweli ule ambao unaufahamu unakuweka uhuru. Usipojua ukweli wa jambo fulani, unakaa mfungwa, unakaa mtumwa katika eneo ile. Kwa hivyo tukijua ukweli, siri ya meza ya Bwana, basi tutakuwa huru, tutakuwa standi, tutakuwa watu kushinda maisha, kwa sababu tunafahamu siri ya ufalme wa Mungu au siri iliyofichika katika meza ya Bwana. Haleluya. Jambo hili nataka tulifahamu. Wakati wowote tunataka kupatana na Mungu, tunapatana na Mungu. Wakati wowote tukitaka Mungu aongee na sisi, atubariki, atuinue, lazima tuendee Mungu kwa imani. Lazima tuendee Mungu kwa imani. Kwa hivyo jambo hili la meza ya Bwana ni ya imani, ni ya imani. Lazima tuwe na imani ili tukaifahamu. Tunaona katika Matendo ya Mitume mstari wa 46, the book of Acts 2 verse number 46, tunaona mitume walikuwa wakutana katika sinagogi, walikuwa makutana katika makanisani yao, na katika hali hiyo walikuwa na mega mkate na wanakula pamoja. Hiyo ilikuwa siri ambayo ilikuwa nzuri sana. Waliendelea, they continued breaking the bread in the temple. They continued. Ilikuwa ni lifestyle, ilikuwa ni maisha, ilikuwa ni maisha. Kwa hivyo meza ya Bwana inastahili kuwa maisha ya kila mpendwa ambaye ni born again. Hallelujah. Our reference scripture, Wakorintho wa kwanza 11 kuanzia hapo 22, nataka tusome kusudi tukaweze kuzama na kuendelea katika mafundisho yetu siku ya leo. Wakorintho wa kwanza 11, hapo tunaanza 24 mstari hapo tuteremke. Wakorintho wa kwanza 11 mstari ni 22, tuanze kuteremka hapo. Je, hamna nyumba? Tuanze 23. Kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Haleluya. Hii ni agizo, hii ni command ambayo Yesu aliachilia kwetu sisi tukaweze kukaa na meza ya Bwana kila wakati, na lazima tukaitii amri hii ya kumega mkate kwa sababu imetoka kwa jemedari Yesu. Tukapigia Yesu makofi, jemedari Yesu. Amen. Basi hii meza ya Bwana ni nini? What is this communion table? Yohana Injili 6 mstari wa 53. Naye Yesu akasema, Amini amini. Hebu tusome kimaandiko nisije nikanakili pasivyo katika tafsiri yangu. Iwe radhi hapo, nataka tusome kabisa kabisa vile imeandikika. Ni Yohana Injili 6 mstari ni 53. Nataka tusome hapo kadri, tafadhali tufike hapo. Mstari ni 53. Do we have that verse really? Yohana Mtakatifu 6:53. Yes. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipo ula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Hii ilifanya watu wengi sana warudi nyuma, kwa sababu waliona kwani Yesu ni mla watu, is he a cannibal? Anatufanya tuwe mla watu. Lakini anasema kwa uwazi 53. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipo ula mwili wa mwana wa Mungu, msipoula mwili wa mwana wa Mungu na mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. The flesh. Hallelujah. Mwili unaleta uzima ndani yetu. Mwili wa Kristo unaleta uzima ndani yetu. Hii ni siri tunastahili kuelewa. Mwili wetu uko na udhaifu mwingi mno. Pasipo kula mwili wa Kristo, meza ya Bwana, chombo moja, one of the content ni fresh, ni mwili wa Kristo, mkate. Pasipo kula mwili wa Kristo, basi mwili wetu ambao umejaa udhaifu, maudhaifu mingi, haiwezi ikawa na uzima. Tunahitaji uzima, uzima kimaisha, uzima rohoni, uzima mwilini. Tunahitaji uzima. Inua mwili wako, sema Baba katika jina la Yesu. Kabisa kwa sauti sema Baba katika jina la Yesu, asante kwa ufunuo, asante kwa siri hii ya kwamba lazima nikule mwili wa Kristo mwana wa Adamu, ndiposa mwili wangu nikawe na uzima, nikawe na uzima. Ninahitaji uzima ili nikatekeleze vita rohoni. Nahitaji uzima, nastahili uzima kusudi nikafaulu kimaisha mwilini na rohoni. Amen. Hallelujah. Na hii ndiyo siri ambayo ni kuu katika mkate, katika meza ya Bwana. Hallelujah. Hebu sikia katika Luka Mtakatifu 24, Luka Mtakatifu 24 mstari ni wa 13, 15, tunaona watu wawili wanaume ambao ni wanafunzi wa Yesu wakielekea katika barabara ya kuelekea Emmaus, na hapo Yesu akaingia katikati yao wakawa watatu, na akaanza kushiriki katika maongeo yao. Wakaendelea, wakaendelea, walipokaribia ule mji ambao ni wa Emmaus, Yesu akajifanya kana kwamba anaenda kupita. Wakamsihi aingie akae nao kwa sababu kulikuwa usiku. Na wakati waliingia ndani, akasimama katika mezani, akachukua ule mkate akaumega. Wale wanafunzi wakafunguka macho, wakamfahamu ndiye Yesu aliyekuwa amesulubishwa msalabani akakufa, lakini amefufuka. Yesu amefufuka. Ambia jirani yako, Yesu amefufuka. Piga Yesu makofi. Wakafunguka macho, wakakula mkate, wakakula mwili wa Kristo, wakafunguka macho ya rohoni, wakamtambua Yesu, wakatambua ukuu wa Yesu. Hata nasi tukikula mkate kwa njia iliyostahili, macho yetu ya rohoni na ufahamu unafunguka. Tunafahamu Yesu na tunatambua ukuu wake ndani yetu, tunakuwa na nguvu. Piga Yesu makofi.
Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi, haleluya. Tunahitaji kufahamu Yesu ni nani katika maisha yangu ya wokovu. Kama born again, lazima nielewe Yesu ni nani kusudi nishinde rohoni na mwilini. Haleluya. Wakati walifahamu, uoga ukatoweka. Kulikuwa usiku, uoga ukatoroka. Mafarisayo walikuwa wanatafuta walio ya Yesu, lakini wakasema liwe liwalo, ripoti hii haitakaa ndani yetu. Tunarudi Yerusalemu tukapeleke habari njema. Ukikula mkate hutakaa chini, utainuka ukapeleke habari njema ya Yesu, kwa sababu amekutendea, amekutendea, amekutendea katika jina la Yesu. Injili itakuwa safi, uinjilisti utakuwa safi, hutakuwa na uoga. Kutoka katika crusade open air utatokezea pale na utapiga injili na watu utawaambia Yesu ameniokoa, Yesu ni mtamu, na watasikia na wataokoka. Haleluya. Hebu sikia ile content ya kwanza, kitu moja ya kwanza, number 1 ni mwili, the flesh. That is the first content of the communion table. Na tunaweka mfano na mkate. Alichukua mkate na ndio mwili wa Kristo. Nisikie vizuri sana. Biblia si nzito, wewe ndio unaigumisha. Ile mkate ya bofro tunanunua, kile inafanya katika mwili wako unastahili kulinganisha na kile mwili wa Kristo ambaye ni mkate ambao ni fresh au ni mwili inastahili kufanya katika mwili wako. Tukikula mkate bofro tunachiba, tunapata lishe, tunasikia mzuri. Wakati tunakula mwili wa Kristo, basi tunachiba mambo ya rohoni. Ambia jirani yako, mambo ya rohoni. Tunachiba mambo ya rohoni. Hatutakuwa tumekaukiwa ati ukianza kuomba huwezi omba dakika moja, unaomba tu dakika nusu dakika, unakaukiwa, unakuwa dry, huwezi hata ukaendelea masaa mawili matatu. Lakini ukikula meza ya Bwana, mkate wa Bwana, unakuwa na nguvu kwa sababu uko na lishe rohoni ya kupiga maombi masaa moja, mbili, tatu katika jina la Yesu. Tunakuwa na nguvu rohoni. Amen. Basi hebu nisikie. Mathayo Mtakatifu 26:26 yasema hivi: nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Haleluya. Hapa nilisema ni mambo ya imani. Ambia jirani yako ni mambo ya imani. Alichukua mkate wa kawaida, akaumega, akaubariki, akawapatia, akawaambia twaeni, chukueni mkate mule. Hapa mambo ya imani ni hii. Wakati tu mkate unabarikiwa, unabadilika kutokuwa mkate wa kawaida tena, unakuwa mwili wa Kristo katika rohoni na mwilini, na inaanza kufanya kazi ya siri ambayo iko katika meza ya Bwana. Saka mtu anielewe. Hii si bofro tu, hii si mkate tu. Maombi ya imani inabadilisha yule kipande cha mkate inakuwa mwili wa Kristo. Na hapo ndipo ukichukua meza ya Bwana kwa ufahamu ule, kuna mambo yaliyofichika katika mwili, mkate wa Yesu ambayo itafanyika kwa mwili wako ambao ni wa kawaida na yatabadilika. Haleluya. Yohana 6:48, mimi ndimi chakula cha uzima. Yesu anaambia wale waliomsikiza na mitume, akawaambia mimi ndimi mkate wa uzima. Kwa hivyo ule mkate tunakula si kuchibisha tu njaa, bali ni mkate, ni mwili wa uzima, ni uzima, ni uhai, ni uzima, ni uzima, ni uzima, ni ushindi. Mimi ndimi chakula cha uzima, chakula cha uzima. Angalia yule mwanamke Msamaria Katika Yohana Injili tunaona mwanamke Msamaria anaenda kuteka maji katika kisima cha Yakobo, akakutana na Yesu. Alikuwa ameenda kuteka maji saa 6, akakutana na Yesu, na Yesu akaanza kusemeshana, akamwambia, ninyi mnaombea katika milimani. Mwanamke anaambia Yesu, mnaombea katika milimani, lakini sisi wa Samaria kwa sababu hatujui Mungu, mnasemanga tunaombea milimani. Lakini Yesu akamwambia nini? Wakati waja, wakati waja, na ndio sasa, ya kwamba wale ambao watamwabudu Mungu, watamwabudu Yesu, watamwabudu kwa roho na kweli, watamwabudu kwa roho na kweli. Na wakati aliongea na Yesu akapata kufunguka macho, akakimbia katika kijiji chake, akakimbia katika kijiji chake, akawaita watu, kujeni mkamuone aliyeniambia mambo ambayo ni ya sirini, awezekana kuwa ndiye Mesihi. Wakakuja watu wengi, akafanyika mwinjilisti. Hebu sikia, hebu sikia, chakula cha uzima, chakula cha uzima. Yule mama alikuwa kahaba, alikuwa msherati, lakini wakati amekutana na chakula cha uzima ambaye ni Yesu Kristo, akashibishwa rohoni, akashibishwa rohoni, akawa mtu ambaye ameokoka na amekubali Yesu Kristo. Haleluya. Wewe na mimi tutajibishwa tukikula mkate, mwili wa Kristo kwa njia iliyostahili. Amina. Amen. Yohana Injili 6:48. Mimi ndimi chakula cha uzima. Mimi ndimi chakula cha uzima. Unajua ndani ya mwili wa Kristo hakuna saratani, kansa. Ndani ya mwili wa Kristo hakuna pressure pumu. Ndani ya mwili wa Kristo hakuna diabetes. Ndani ya mwili wa Kristo hakuna corona au mikoroni, hakuna magonjwa, hakuna maradhi, hakuna kisirani. Wakati unakula mwili wa Kristo, magonjwa yote inatoweka. Hii ni mambo ya imani. Magonjwa yote inatoweka, omikoroni inatoweka, corona inatoweka, kisirani ya diabetes inatoweka. Piga Yesu makofi. Ambia jirani yako, mwili wa Kristo chakula cha uzima. Mwili wa Kristo chakula cha uzima. Piga Yesu makofi. Haleluya. Mwaka wa ushindi, mwaka wa ushindi kwa kupitia kujua siri za ufalme wa Mungu. Mwaka wa ushindi, mwaka wa ushindi, kwa sababu tutatembea kujua, kufahamu siri za ufalme wa Mungu. Haleluya. Chombo cha pili ni damu, the blood. Haleluya. Ambaye ni kinywaji. Ambia jirani yako ni kinywaji. Ambia jirani yako ni damu ya Yesu. Andika Mathayo 26 mstari wa 27 28. Ruhusu nisome vizuri. 26 mstari ni 27 28. Mathayo 26 mstari 27 28. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Haleluya. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ni moja ambaye tunaunganisha naye katika meza ya Bwana. Na wakati tunachukua meza ya Bwana, ile damu, yani divai ambayo inasimamia damu ya Yesu Kristo, kuna kitu kinafanyika rohoni kwa amani, kwa imani, sorry, kwa imani. Hii mambo yote nawaambia ni kwa imani. Hebu sikia. Wakati unachukua kile kikombe kimebarikiwa na unanywesha, unakunywa, kunakuwa na blood transfusion. Yaani ni kama mtu alikuwa hana damu, ameenda hosi, amewekwa damu, anaongezwa damu. Nasi wakati tunakunywa divai, damu ya Kristo, damu yetu ni tunakunywa damu ambayo ni ya Yesu, inaenda kubadilisha damu yetu. Hebu sikia.
Uhai wa kiumbe chochote uko katika damu. Walawi 17 mstari wa 11. That is where the life of every being is. Na imetolewa kwa sababu ya madhabahu. It has been given because of the altar. Mumenielewa? Kwa hivyo damu inabeba umuhimu wa mwanadamu. Hapo ndipo mtu anatambuliwa yeye ni nani. Hata zile ma DNA, damu na kila kitu, damu ndio inatambua mtu yeye ni nani. Mnyama tunajua hii ni damu ya ng'ombe, damu ya kuku, damu ya mwanadamu. Mtu akiwa anahitaji damu hawezi wekwa damu ya ng'ombe, lazima awekwe damu ya binadamu na iwe katika kikundi group ile ambao iko sawa, inalingana na yake. Na sasa damu ya Yesu inalingana na kila mtu ambaye ni born again. Na ukishanyweshwa katika kile kikombe unapata blood transfusion, unakuwa na zile properties, zile maadili ambazo ni za Yesu Kristo unakuwa nazo. Na hapa ndipo tuko na siri iliyo ndani ya meza ya Bwana. Damu yako inabadilika, unakuwa na ushindi, unakuwa na baraka katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka mtu anielewe vizuri sana. Nataka mtu anielewe vizuri sana ya kwamba damu iko na hiyo dhihirisho ya ushindi. Haleluya. Katika kitabu ambacho ni ya Kutoka 12 tunaona Pasaka. We see the Passover lamb. Pasaka. Katika Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 8, Christ is our Passover lamb and is already sacrificed for us. Yesu anakuwa Pasaka yetu ambaye tolewa dhabihu kwa niaba yetu. Yesu amekuwa Pasaka yetu ambaye imetolewa, dhabihu imetolewa kwa niaba yangu, kwa niaba yako. Kumaanisha nini? Already Pasaka, Passover lamb imefanyika. Ay. Siku ya Pasaka kulifanyika nini? There was a passing over. Malaika wa kifo alikuja na upanga wake. Milango yoyote ambayo ilikuwa haijapakwa damu kama alama ya ufalme wa Mungu, milango yote ilikuwa na damu. Malaika wa kifo alikuwa anakuja anaruka. Ambia jirani yako, malaika anaruka. Nyumba yote iko na damu. Malaika anaruka, nyumba yote iko na damu ya Yesu. Magonjwa yote ambayo ni ya diabetes ikikuja inapata alama ya damu ya Yesu, inaruka yule mwanadamu. Ikiwa ni magonjwa kisirani ambayo ni ya high blood pressure, ikikuta damu ya Yesu inaruka. Ambia jirani yako, Passover, Passover. Kwa sababu ya damu ya Yesu, magonjwa mengi yatakuruka, itakuondokea. Kisirani nyingi ambayo ni ya shetani itakuondokea. Mitego mingi ambayo ni ya shetani itakuondokea. Kwa sababu gani? Ya Passover love, Passover love. Ambia jirani yako, Passover love. Damu ya Yesu itafanya uhifadhiwe wakati wa hatari. Wakati wa hatari wewe utahifadhiwa na utakuwa hai kwa sababu ya damu ya Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Pigia Yesu makofi, haleluya. Basi kwa sababu ya umuhimu wa mkate na damu, lazima ishukuriwe kwa njia, ipokelewe kwa njia nzuri. How do we partake? It must be done in a worthy way. Hebu andika Wakorintho wa kwanza 11 mstari ambao ni 27. Turudi pale pale tumalizie, tusome katika jina la Yesu. Ni Wakorintho. Oh, rapusha la barabara. Hapo Wakorintho, turudi hapo hapo tusome hebu tukaweze kumalizia vizuri. Thank you Jesus. Wakorintho. Korintho ni wa kwanza 11. Kwa hapo wapendwa, tumefika. Tuingie mstari wa 27. Tusome 30, 27, 30. 1 Corinthians 11 27. 27. Aya, tusome. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. 28. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu nafsi yake kwa kuto kupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na ni wadhaifu, na watu kadhaa kadhaa wa kadhaa wamelala. Hebu sikia, lazima tukule mkate na tunywe divai au damu ya Yesu kwa njia iliyostahili. Tukikosa kufanya hivyo, tukikosa kupambanua, to discern, kukosa kupambanua umuhimu wa mwili na damu ya Yesu, kuna hukumu mtu anakula. Na anakula nini? Anakula, wengi kati yetu tunaambiwa wako na udhaifu. They are very weak. Wamejaa maudhaifu. Mtu hawezi akaombea hata homa. Akianza kuomba anasinzia, analala. Mtu hawezi akafunga maombi ya saumu. Anasikia watu wanaenda kuomba kufunga, kama leo tunaenda kufunga maombi ya mwaka, anatoroka kanisa kwa hiyo kipindi chote, anaweza potea miezi mitatu kwa sababu ya udhaifu wa roho ambao ni ya urafi, gluttony. Basi hapo hapo unaona wengi wamelala kanisani. Nilichangaa, hata nilienda kanisa ingine ya wazee na wachungaji wanakaa mbele, nikaona wamelala mpaka ameweka kichwa hivi na mate inatiririka, amelala kabisa. Lakini hapa jaribu kulala, utanaswa na Roho Mtakatifu kwa sababu ya maroho imechomeka. Ambia jirani yako, maroho haya yamechomeka. Wengi wamelala katika hali ya kuelewa mambo ya rohoni, wamelala. Hata ukimuuliza kutoka kwa mlango, sio kwa gate. Ambia jirani yako, sio kwa gate, kwa mlango. Ukimuuliza ni scripture gani ilisomwa, kama siku ya leo nimesoma nyingi, hawezi pata hata kamoja. Sema sikumbuki. Ni kwa sababu mtu amelala kiroho, rohoni amelala, na hawezi faulu, hawezi endelea, hawezi inuka mambo ya rohoni. Anakaa mtu tu mwanadamu, lakini hawezi endelea. Na hapo ndipo unaona watu wameshindwa sana na mambo ambao ni ya mwilini. Ameshindwa kabisa, hata kufanya kazi na mkono yake hawezi fanya chochote, kwa sababu ukikosa kufahamu, kudesign, kupambanua mambo ya rohoni, hata mambo ya mwilini yanakukalia, yanakukalia, unakuwa mkavu, unakuwa huwezi. Biblia ya Kiswahili nimesema vizuri sana, unakuwa huwezi. You can do nothing. Na hapa ndipo siri iliyo ya wokovu. Hakuna haja kuja kanisani, hakuna haja ya kusema umeokoka na hupati faida ya wokovu. Hakuna hata kidogo. Lazima tujue umeokoka na uelewe ninafaidika na wokovu huu. Hiyo ndio mtu huyo, yule ndiye mtu ambaye anaenda mbele. Lakini mtu ambaye hana faida yoyote, hata kitu kidogo, niobeeko. Jana nilinyongwa, nimelala nimenyongwa. Unanyongwa namna gani na wewe ni mtu ameokoka? Ni maudhaifu inatokana na kula meza ya Bwana pasipo kuipambanua na kuiheshimu. Mungu atusaidie sana. Nasikia wengine mtu anakula meza ya Bwana anaenda kusherati. Mtu anakula meza ya Bwana anaenda kulewa. Let me tell you, dhamira yako inakufa kabisa. Hutapata kuelewa neno la Bwana. Hutapata kusikia uwepo wa Bwana. Unakufa kabisa. Unakuwa branded. Ni kama chuma imechomwa, unachomwa ile pahali imekufa. Huwezi rohoni, dhamiri yako haiwezi ikainuka tena. Uwepo wa Bwana ukipita huwezi ukajua, kwa sababu umekula meza ya Bwana kwa njia iliyostahili, isiyostahili. Kula meza ya Bwana kwa njia isiyostahili, mtu anakufa rohoni. Wengine wamelala.
Na hapo ndipo watu wengi, kwa sababu mambo imesemekana ukikula meza ya Bwana utakufa. Watu wengi ukisikia meza ni siku ya meza ya Bwana, watu wanatoroka. Au ukipitia kikombe na mkate ukipita nasema, kwa sababu mtu haelewi maana ya meza ya Bwana. Meza ya Bwana si ya dini. Meza ya Bwana ni Yesu aliamrisha. Umeona mahali imeamrishwa ni dini ya Redeemed? Meza ya Bwana ni ya Mungu. Haleluya. Ni kama tu gari, uwe sema ati gari yako hutaingia petrol station hii, unaingia petrol station hii ya rangi ya green. Ukikuta ya blue huwezi ingia. Gari yako utakwama tu, kwa sababu petroli ni petroli. Na hii meza ya Bwana maagizo yake ni kwa waliookoka, born again, ili watiwe nguvu, wapate ustadi, wapate nguvu ya kutenda kazi ya Bwana. Haleluya. Naona watu wamenyamaza sana. Tuko na meza ya Bwana. Nisikie, tuko na meza ya Bwana. Hivi usitoroke. Hey, amesema mchungaji, hey, ametutia hofu. Nimekuambia ukweli, nimekuambia ukweli. Hata wengi wamekula kwa njia stahili, wameenda 3 by 6, wamekufa. It is true. Huwezi ukaleta kuchanganyikiwa katika ufalme wa Mungu, utaenda. Wengine dhamira zao zimekauka, hata kuokoka hajui ni nini, na alikuwa ameingia wokovu. Hakuna kitu hatendi, anatenda mambo yote mabaya na anakuja kanisani tu. Mungu atusaidie. Haleluya. Nitaendelea coming Sunday kwa sababu sijamaliza. Kuna faida nyingi sana za meza ya Bwana na siwezi nikafungia hapo. Lazima hii mafundisho wengi waipate kwa sababu najua hata inaingia katika YouTube. Haleluya. Nataka nipatiwe meza ya Bwana tukaweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru. Asante kwa sababu ya mkate huu. Asante pia kwa sababu ya divai hii ambayo ni damu ya Yesu. Waitakaza, tuwainua mbele yako Mungu wetu, kupitia imani na maombi ibadilike. Mkate huo uwe mwili wa Kristo, divai hii iwe damu yako, ikatekeleze yale ambao iliyo sirini ya meza ya Bwana. Katusaidie Bwana, tusaidie Bwana, na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amina. Basi hakuna kitu kinakuzuia kula meza ya Bwana pasipokuwa kitu moja tu. Ikiwa hujaokoka usikule, lakini ukiwa umeokoka unakula. Hata wewe mwanamke na umefika wakati wako wa mgeni, hakuna mahali imeandikwa ati usikule. Hiyo ni ujinga wa rohoni, na ni shetani amefundisha watu hivyo ili wasikapate kubarikiwa, kuponywa na kukombolewa. Rapu shadabayanta. Mwanamke alikuwa anadondoka na damu miaka 12, aliguza Yesu, damu na magonjwa ikakauka, lakini hakunajisi Yesu. Hata wewe huwezi ukanajisi Yesu. Ondoka katika mafundisho duni ambayo ni ya kidini. Shalabara. Yes.